Na mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Kipindi ni Morning Trumpet, ni sehemu nyingine ya mada asubuhi hii. Dunia bado inaendelea katika mapambano ya kuhakikisha basi inapatikana tiba ya virusi vya ugonjwa wa corona. Huko Marekani tunaambiwa majaribio ya kwanza ya tiba hii ama ya chanjo ya ugonjwa wa corona yameanza kwa watu wanne ambao wamepatiwa, huku matokeo yakionyesha kwamba huenda ama bado haijathibitishwa kwamba itakuwaje, lakini majaribio hayo yameanza jana. Lakini katika nchi 30, katika nchi 54 za Afrika tayari nchi 30 zimeripotiwa kuwa na virusi hivyo vya ugonjwa wa corona ikiwemo Tanzania. Mapambano ya kukabiliana na kuzuia kuenea zaidi yakiwa yanaendelea. Hii sehemu nyingine ya mada asubuhi tunazungumzia namna ya kuzuia matumizi ya mapipa na makasha ambayo tayari yamebebea kemikali ili yasilete madhara zaidi. Pamekuwa na hiyo hali ya kutumia mapipa yale makubwa kwa hedha kwa kuhifadhia maji ama kitu kingine chochote ambacho kinatumika katika matumizi ya binadamu. Kumbe mapipa hayo yamekuwa yakibeba kemikali, hali ambayo inaelezwa inaweza ikaleta madhara baadaye. Katika kuzungumzia hili jambo ninaye Daniel Ndio, yeye ni mkurugenzi wa idara ya usimamizi na udhibiti wa kemikali kutoka mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu serikali. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Safi kabisa. Habari za kwako?
Haya mapipa ambayo tunazungumza yamezagaazagaa na pengine yanatumika katika na watu mbalimbali. Ndo hayo yanatumika kubeba kemikali kwanza, ili tufahamu, tuanzie hapo.
Labda kwa kuanzia niseme hivi. Tuna viwanda ambavyo vinatumia kemikali pamoja na wadau wengine wengi ambao wanajishughulisha na biashara hii. Lakini hatujiulizi baada ya kemikali kuisha kwenye pipa husika au kwenye chombo kilichokuwa kimebebea, yanakwenda wapi yale vyombo walikuwa wametumia kubebea? Nadhani tatizo linaanzia hapo. Tatizo ambalo liko kwenye jamii sasa au kwa utamaduni ambao tumejijengea. Mapipa hayo sasa kuna wajanja ambao wamejitokeza wanayakusanya, alafu wanaweka wanaanza kuuza. Na sisi katika jamii zetu tunayanunua, ndo tunawekea maji, tunawekea unga, tunafanya shughuli nyingine yoyote.
Sawa sawa.
Na mengine yanatumika hata kutengeneza vinywaji vya kienyeji. Lakini lazima tutambue kuwa mapipa hayo kwa mujibu wa kitaalamu kwamba pipa lililobeba kemikali hatarishi au chombo chote kilichobeba kemikali hatarishi, namna yake ya kuteketeza ni sawa na unateketeza kemikali husika. Kwa hiyo hakuna namna ambayo utasema umeyaosha yamesafishika kama alikuwa na kemikali hatarishi and then ukasema yako salama.
Kwa maana nyingine hafai kutumika.
Hayafai na hayatakiwi. Ila kuna njia ya kuyateketeza. Mojawapo ikiwa mfano kwa mapipa unaweza ukayaponda ponda kitaalamu, so ukayaponda ponda alafu ukawasiliana na viwanda kama vya nondo, yanaweza kurejeshewa kama vyuma chakavu, yanatengeneza kama madumu, unaweza kuyakatakata unapeleka kwenye viwanda vya plastiki. Lakini kusema kwamba yageuzwa sasa kutumia katika matumizi ya kawaida ya binadamu hayatakiwi.
Hivi hili pipa ambalo nalisema yako ambayo yanauzwa kwa biashara ambayo yanatumika na watu ama yote haya ambayo yanatumika hivi sasa ndo yote yalikuwa yametumika kubeba kemikali?
Asiwezi kusema yote kwa sababu yapo hata yale ambayo yanauzwa. Kwa mfano ukisongelea ndoo za plastiki zimo madukani, unaweza ni ndoo kabisa ambayo haina tatizo, ukanunua ukatumia. Lakini zipo ndoo zingine, mfano mtu alikuwa na ujenzi wake, akimaliza ujenzi wake baadaye ndoo inageuka ya kubebea maji nyumbani. Aliosha ikasafisha kiasi gani, hakuna uhakika.
Ilikuwa imebebea rangi, ilikuwa imebebea nini?
Hakuna uhakika.
Sawa.
Au mapipa yale yako rangi ya blue blue hivi yanabeba kemikali yale, zikiisha utalikuta ndo labebea nafaka nyumbani.
Ndio.
Kwa hivyo uchunguzi unaonyeshaje kwamba haya ambayo yaliyotumika kubeba kemikali ndio mengi mengi yanatumika katika kwa matumizi ya binadamu?
Unaweza ukasema ukatoa jibu la hivyo kwa sababu mtaani yapo yanauzwa.
Nyewe uchunguzi mliofanya
Ina maana kama yanauzwa yana wateja. Na wateja ni nani? Ni jamii, na yanunue na atumie na aweka nyumbani. Na tatizo kubwa naloliona ni kwamba jamii haifahamu. Lakini kitaalamu ni kwamba chombo chochote ambacho kilibeba kitu hatarishi, namna yake ya uteketezaji au matumizi yake hayageuki. Matumizi yake yanakuwa vile vile kama ambavyo kilichokuwa kimebeba mle ungekitumia. Na kama ikija kwenye kuteketeza, uteketezaji wako unateketeza kama ambavyo ulichokuwa umebeba mle unaweza kuteketeza namna gani, na ile pipa au chombo kile kinapaswa kuteketezwa hivyo, na si kwa matumizi mengine. Ndio kitaalamu. Kwa maana kio kama umebeba pipa limebeba kemikali hatarishi, kitaalamu huwezi ukalibadilishia matumizi ukalifanyia kitu kingine. Na inapokuja kwenye kuteketeza, lazima uliteketeze kwa mfumo ambao ungetumika kuteketeza kemikali ambayo ilikuwa imebebwa ndani.
Sasa kama iwapo watu watatumia, madhara yake ni yapi?
Madhara yanatokana na aina ya kemikali iliyokuwemo.
Na yeye akiamini kwamba hili pipa ambalo amelitumia ameliosha, amelisafisha vya kutosha.
Kuliosha, kulisafisha, kudhibitisha kwamba liko safi. Unaweza ukaosha mpaka stage unayojua, lakini kujiridhisha kwamba liko salama ni lazima uwe na vipimo vya kimaabara kwamba umeliosha ukafika sasa ni safi, basi chukua angalau sasa kile masalia, mfano maji ya mwisho yale yapime, uone kama kwamba hakuna vimelea au vinini, tuseme mabaki ya ile kemikali ambayo ilikuwa kwamba sasa liko salama. Lakini vinginevyo hata uoshaji, si kila kitu asema unaosha na maji kinatakata. Kuna kingine kilichokuwa kimebebwa mle kinataka kemikali na kemikali zifanye nini, ziingiliane.
Siingiliana.
Zikishaingiliana ndo zinamalizana nguvu. Sasa ile ni kitaalamu zaidi. Ukisema tu unaweka maji unasema unaosha, lakini kihalisia unaiongezea tu nguvu, inaendelea kubaki na kuwepo.
Mathalan, hii ni ndoo ya rangi. Tumenunua ndoo ya rangi. Tunatumia katika kupaka nyumba. Tumemaliza. Ndoo hiyo tunaichukua tunaisafisha. Na ilikuwa na rangi. Haifai kutumiwa.
Usafi sasa nategemea umesafisha kwa kiwango gani?
Kwa hiyo katika hali ya kawaida mimi siwezi kuelewa kwa sababu sina vipimo.
Huwezi kuelewa. Ndio maana tunasema usiitumie, kwa sababu hakuna namna mtu wa kawaida atasema anajua madhara ya kemikali husika, anajua namna ya kusafisha, akafanya tu nyumbani. Vinginevyo kama wakemia wenyewe, sisi kwa mkemia mkuu wa serikali tungekuwa na kwamba tunataka sasa tuwasaidie watu kuosha yale mapipa ambaye ni kitu ambacho kiwezi. Unakuwa unajua sasa, ili pipa lilibeba kitu hiki, uoshaji wake ni lazima nichanganye kitu fulani kitu fulani, alafu nifanye nini?
Na nisafishe.
Nisafishe. Kwa mfano, pipa lilibeba tindikali. Kama lilibeba tindikali ili ulioshe lazima ufanye mwingiliano wa tindikali na nini? Shule ya msingi huko tulisoma, shule ya sekondari, ukichanganya nyongo na tindikali, si ndio? Sasa ukizichanganya ndo zinamalizana nguvu, ndo inarudi katika hali ya kawaida, then unaweza kulisafisha. Yaani kwamba kifupi ni kwamba matibabu yoyote au usafishaji wowote lazima uzingatie kilichokuwemo ndani kabla ya, vinginevyo sio rahisi kwamba utasema tu utaosha na nini, kwa sababu inawezekana ukaosha unasema unaweka na sabuni, lakini sabuni yenyewe ndio ina react au inafanya mwingiliano na kilichokuwemo, ndio inaongeza nguvu zaidi. Kwa hiyo unaweza kusema umelisafisha liko sawa.
Kumbe ndio umechochea zaidi.
Kwa mfano kuna pombe haramu inaitwa ya gongo, si ndio? Pombe haramu ya gongo ile wanapikia mapipa yale yaliyofungwa yale, si ndio? Wanayatoa wapi? Yaani kuna soko lake, kuna no, si haipo. Lakini swala la msingi kujiuliza, kama hilo pipa lililofunikwa lile limetumika kubeba kemikali, utalioshaje lile? Mfano, utalioshaje likawe safi, alafu ligeuze sasa uanze kulitumia, unatengeneza kinywaji. Pamoja kwamba kinywaji ni haramu, lakini kuna baadhi wanaendelea kufanya nini? Kukitengeneza na kinatumika. Lakini je, limesafishika namna gani likawa safi na mtu mpaka akaa kwenye kiwango cha kulitumia? Uwezekano huo haupo. Kwanza anapitia kamdomo kadogo.
Sasa kwa hali hii Bwana Daniel, tunafanya nini ili kudhibiti matumizi ya mapipa hayo ama makasha ambayo Sio salama kwa afya za binadamu?
Cha kwanza ni elimu. Ndo kama hivi tuko hapa leo tunaelimisha watu, kwa sababu inawezekana hatufahamu, inawezekana mimi na wewe yani tunapipa kwa kutokuelewa, tunabebea hiki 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 hiki.
Ndio. Nyumbani? Ndio, ndio.
Inawezekana tulijenga tukamaliza, ndo tumezigeuza, tumebeba maji ya kunywa. Kwa cha kwanza ni elimu, watu waelewe kwamba kile kitu sio salama sana. Lakini cha pili ambacho tunafanya, Mkemia mkuu wa serikali akiwa msimamizi mkuu wa masuala yanayohusiana na kemikali, tunataka kuandaa kikao ambacho yawezekana kikao Jumatatu wiki ijayo. Tuanze na wasambazaji wenyewe kwanza. Tuitoe elimu kwa wasambazaji wenyewe, kuwaeleza kwamba changamoto ya matumizi haya ya mapipa ambayo alikuwa amebeba kemikali ni ipi. Lakini mbali na hiyo, tunaangalia utaratibu wa kuandaa njia nzuri ya kuyateketeza baadaye, kwa sababu tatizo ambalo lipo, hata viwanda vyenyewe si wanazalisha mapipa mengi, hawana pa kuyaweka. Kwa hiyo njia moja hapo wanafanya ni kuyatoa kwa watu wanaojitolea kuyauza mtaani. Kwa hiyo tunataka tutengeneze utaratibu ambao utawezesha namna ya kuyateketeza. Ikiwemo kama nilivyotoa mfano kutengeneza mtandao ambao labda utawezesha kuyakusanya, baada ya kusanya alafu unayateketeza kulingana na njia ambazo zipo za kuweza kuteketeza. Mojawapo ni kupeleka kwa watu ambao wanatengeneza nondo, labda kuya kanyaga kanyaga au kuya ponda ponda, alafu na paki unaenda. Wanafanya hivyo. Kwa mfano Mtwara tuna kampuni ambayo inafanya hivyo. Ilikuwa inahusika na utekelezaji wa takataka za mapipa yanayotokana na wale waliokuwa wanachimba gesi by then.
Inateketeza.
Ilikuwa ni mengi sana, lakini njia alikuwa anatumia kama ni kifaa cha chuma, anakiponda ponda, akishakiponda ponda anatengeneza mtandao na watu wanaotengeneza nondo, alafu anasafisha kwenda kule. Kama ni kitu cha plastiki anakikatakata, alafu baadaye anawasana viwanda vya plastiki vinavyofanya kurejelea nini matumizi, anapeleka kule.
Anapeleka kwa ajili ya nini?
Tunadhani hiyo ni njia sahihi, lakini kwa kuwa ni swala ambalo limeenea nchi nzima, ni lazima tuanze kwanza na hawa ambao wanafanya hiyo biashara, tuwape hiyo elimu. Lakini cha pili, tutengeneze mfumo sasa ambao utawezesha ukusanyaji na baadaye yakikusanywa yanaenda wapi, namna ya kuyateketeza.
Sawa sawa.
Ndio tunachokielekea.
Kwa utafiti wako na elimu yako ya matumizi ya kemikali, huoni kwamba watu wengi watakuwa wameathirika?
Yawezekana, lakini lazima tuanzie sehemu. Lazima tuanzie sehemu, kwa sababu kama nchi changamoto kubwa ambayo tunayo ni maeneo ya kuteketezea hayo mapipa, including kemikali, yani pamoja na kemikali.
Sawa sawa.
Lakini sasa tumeshaanza kuweka utaratibu kujijenga. Mpaka sasa tumeshasajili makampuni mawili ambayo yanahusika na uteketezaji wa kemikali zenyewe pamoja na makasha au mapipa yaliyotumika kuteketezea.
Mapipa ndio.
Na tunatarajia kuwaita wadau wengi zaidi ambao wanaweza kutengeneza nafasi. Ni nani na hela, kwa sababu wanakuja watu wengi, mtu anakuja na tani labda za kemikali tani 200 zote zimeharibika au zote zimefanyaje, anataka kuziteketeza. Ni biashara nzuri ambao watu wanapata. Bandarini kule watu wanakimbia makontena, labda ni kodi au nini, mtu amekimbia, yapo yanahitaji yateketezwe. Kwa hiyo cha kufanya tulichofanya ni kujenga ule uwezo. Hilo nadhani tuko pazuri sasa hivi wa kuhakikisha kwamba tuna sehemu ambapo ukiyakusanya na namna ya kuteketeza ipo, ndio tunaijenga. Tumesha angalau tumeanza na hatukuwa nayo mwanzo.
Kwa hiyo palikuwa pana shida hiyo, hakuna, ndio maana basi matumizi yao yakawa yameongezeka.
Hatukuwa nayo kwamba hata ukisema unayakusanya au unazuia, kwa sababu viwanda wanasema sisi tumeshatumia kilichokuwemo.
Tunakubaliana.
Sasa haya tupeleke wapi? Sawa, unatuambia kwamba hairuhusiwi kufanya hivi. Tukikaa nayo ni mengi, kwa sababu mtu mmoja anaweza kupiwa na pipa 1000, pipa mia ngapi, hana pa kuyaweka.
Ndio.
Wanachofanya hata wanapo mpaka wafanyakazi, viwanda vingine vinapo wafanyakazi kwamba yakiisha mfanyakazi anaomba, mimi naomba ile anabeba, naomba ile anabeba, unaona, anaenda kutumia. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto ya kwamba hata ukiyakusanya unayapeleka wapi? Lakini tumejitahidi, tumeestablish hiyo mfumo, na sasa tunataka tuanze na wale ambao wanayakusanya, lakini bado tutakuja kwenye viwanda, alafu baadaye tukishatengeneza mfumo wa ukusanyaji na nini, then itakuwa rahisi namna ya kuyatekeleza, kwa sababu sasa huo mfumo ni kama tumeshaanza kuwa nao.
Sawa sawa. Mipango yenu ni ipi ya kuhakikisha kwamba tutaondokana na ile wimbi la utumiaji na kuhakikisha kwamba mapipa hayatakuwepo yanazagaa katika maeneo ya makazi ya watu Ama na watu wenyewe wakawa wanatumia?
Mipango unaweza kusema labda miwili. Cha kwanza lazima utoe elimu. Yaani huwezi tu ukaanza hiki hiki hiki, lazima watu waelewe kwamba swala lazima lenyewe, yaani mantiki yako ni nini. Kwa hiyo cha kwanza ni uelimishaji ambacho tumeshaanza kukifanya. Lakini cha pili lazima utengeneze mfumo ambao kwamba hiki unakizuia lakini kinatengenezwa, mwisho wake ni nini? Na ndio hicho sasa kwamba lazima tutakapoweka zuio, na ndio maana hatujataka sana tuanze na masharti ya kisheria. Sheria ipo na iko clear, hairuhusu moja kwa moja. Ungesema wafuate hata wauzaji wale wakamate wakamate wakamate. Lakini cha mwisho atakuuliza sasa tuyapeleke wapi hata tuyonayo? Tuyakusanyie. Kwa lazima utengeneze mfumo wa kuweza kuyakusanya katika maeneo mbalimbali.
Sawa sawa.
Na cha pili lazima sasa ukiyakusanya then unapeleka wapi? Kwa hiyo mfumo lazima uwe nao kwamba una mfumo wa kuyakusanya kwamba kwanza watu wanaelewa, including the viwanda.
Watu wale ndio.
Wenye viwanda hawezi kusema tu kwamba sasa hatuna pa kupeleka, hawajui. Maelekezo ya mkemia mkuu ni haya, na tukikusanya tunapeleka pointi fulani, na pointi fulani anachukuliwa anapelekwa pointi fulani.
Fulani.
Kwa hiyo ni swala la ushirikiano kati ya sisi na wao, lakini cha kwanza ni elimu kwa jamii kwamba hicho kitu ni hatarishi, hakina usalama sana wa kwamba una uhakika kwa sababu hujui kilichokuwa kimebebea mwanzo. Lakini cha pili, tukiweka hilo zuio sasa, basi tuwe na njia ambayo tunaelekea mbele kwamba tunayakusanya tunapeleka sehemu kwa ajili ya kuyateketeza.
Ambalo zuio hilo mtaliweka baada ya kutengeneza mfumo wa kuanzia linapotoka mpaka litakapo eneo la kuteketeza.
Yes. Na ndo tumeshaanza hivi. Yeah, na ndo tumeshaanza. Yaani elimu naitoa hapa ni kama elimu ya kwamba tumeshaanza zoezi. Na Jumatatu tuna kikao na wale wanaohusika sasa na kufanya nini? Wanaofanya hiyo biashara. Tuwaelimishe kwamba tunakoelekea ni kwenda kupiga marufuku hiyo kitu.
Sawa sawa.
Na cha tatu tutakutana tena zile kampuni ambazo sasa zinashughulika na uteketezaji, kukaa nazo, kukaa nao na kuona kwamba sasa wana hiyo capacity, ikiwemo na viwanda vya plastiki pamoja na viwanda vya nondo kwa ajili ya uteketezaji.
Shukrani sana Bwana Daniel, ndiyo mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa udhibiti wa kemikali kutoka mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu, tukizungumzia matumizi ya mapipa ambayo yamekuwa yakitumika na watu wengi. Kumbe hali hiyo ama matumizi hayo sio sahihi wala sio salama kwa mujibu wa mkurugenzi wa idara ya usimamizi na udhibiti wa kemikali. Sasa wapo katika mpango wa kutengeneza mwongozo na mfumo ambao utawezesha wao kuteketeza hayo mapipa yale ya bluu ama makasha yale ambayo yalikuwa yakitumika kubeba kemikali ili kuyateketeza na kutengeneza utaratibu wa kuzuia matumizi hayo ya mapipa ambayo yalikuwa yakitumika, mapipa hayo yalikuwa yakibeba kemikali. Hakika ni wasaa mzuri sana kufahamu haya kwa sababu wengi walikuwa hawafahamu kwamba matumizi ya mapipa na hasa yale mapipa ya bluu kwamba sio salama. Mimi ni Jamal Hashim.